Naam, tukiachana na hayo, sekta ya utalii inaendelea kunawiri baada ya uchaguzi wa amani miezi miwili iliyopita. Sasa washikadau katika sekta hiyo wanamtaka Rais William Ruto kujizatiti ili kuhakikisha uchumi wa nchi unaendelea kukua, kwani kuna dalili uchumi utainuka. Ikizingatiwa kuwa msimu wa sherehe za mwakani unajongea, washikadau hao wanasisitiza kuwa kusiwa na vizingiti vya kiuchumi na biashara. Tetesi zao zinajiri wakati asilimia ya maambukizi ya ugonjwa wa korona imekuwa ikipanda tangu wiki jana. Washikadau hao wanasema hata hivyo kusikuwe na vizingiti ili kuwawezesha Wakenya zaidi kutalii nchini kwa urahisi na kuendeleza kukuza uchumi.
So after the elections, after the peaceful elections, the country has bounced back. Tourism is bounced back, so we are very happy about that. The cake we mixed today, and noting that tourism is a major foreign exchange earner for the country, we'll use it to distribute to the less fortunate in the society. Yes, tourism is back. We need to take care of it. We need to take care of our guests, all of us as Kenyans, both international and local tourism, they're all important.